Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Naam, hujambo tena msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, nitumie fursa hii kukukaribisha katika matangazo haya siku hii ya leo, tukiwa na furaha ya pekee kabisa kukualika kupitia AWR Tanzania, Hope Channel Tanzania. Tunatambua marafiki zetu kupitia 102.1 kule jijini Mwanza, wanazo taarifa zetu ya kuwa tayari miguu yetu, vinywa vyetu, macho yetu yamekanyaga na kutazama jiji la Arusha. Na hapa ninazungumza nikiwa nyuma yangu na marafiki wengi wengi kutokea kule katika jiji la Miamba. Jamani, habarini za saizi? Bwana Yesu asifiwe. Nyamiti.
Mbona sauti zimeshiba?
Sasa shida ni kwamba wanakotokea
Au ndo tuseme umepiga sato. Kwa umekula sato za kutosha.
hakunaga mtu mlegevu. Kule hakunaga mtu mlegevu kabisa.
Kweli?
Hao wote wazee wa kazi kabisa.
Kwa wao sawa, lakini sio wote.
Kanchit kandai.
Lakini sio wote.
Yupi umemwona Nyamiti? Angalia wote wameshiba.
Mimi nikija sikutaji.
Mimi sio mtu wa Mwanza.
Ona wapi?
Mimi nimezaliwa, ndio nimezaliwa Mwanza. Lakini si unajua asili yetu sisi Adamu na Hawa. Kwa hiyo ukirudi ukichimbua utanikuta mimi ni wa Eden.
Tuachane na hiyo story. Tuachane nayo. Ushanipiga.
Nyamiti, karibu sana Nyamiti.
Asante.
Habari za toka kipindi kile?
Ni nzuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Na wewe, habari za Ititi Singida? Maana umekuwa na safari za nenda rudi.
Ni kweli.
Ititi Singida, Arusha.
Kweli. Pale ni kweli kilomita kama 330 40 hivi. Tumekuwa tukizikata hapa na pale. Kwa hii yote ni kuhakikisha ya kuwa mambo kule Ititi yanakwenda sawa.
Yanakwenda sawa. Aha.
Na nikuambie tu kwamba kwa maandalizi ambapo yamefikia, najua mama atakuja kulisemea, lakini ukweli ni huu, kama mlinzi ambaye ninachukua rekodi na kuhakikisha ripoti zangu ninaziwasilisha vizuri kwenye lindo, ni kwamba kwa asilimia karibu kubwa tumefikia goli letu.
Ndio. Hapo baadaye. Amina.
Kwa hiyo sasa sisi ni kuhakikisha tu ya kuwa kama unakata tiketi ya Kimotiko, Loliondo, Asante Labi, kama unatokea jijini Mwanza, wapi Musoma na wapi, ni kuhakikisha tu ya kuwa umekata vizuri.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mashiri. Bwana Yesu asifiwe. Wamama oye.
Wababa oye. Oye. Hey.
Ititi tunaenda tuendi?
Siwezi kuuliza akina baba kama wanaenda, maana sio wao.
Uliza sasa. Si ulize.
Ila wanaweza wakawa wanaenda kwa kuwa wanasema ninyi mmeshakuwa ni mwili mmoja na
Wanawaweza?
Umesikia eti tumewawezesha.
tunawezesha. Ndo kawaida yetu wa baba.
Tuna sponsor pia.
Ameweka msisitizo.
Kabisa.
Kilikuja na meli hicho.
Na wametokea Kenya mama, bado wana Kiingereza chao cha moto.
Jichanganye. Jichanganye.
Basi tumwalike tu msikilizaji, tutakuwa naye kwenye dakika 60 kuzikata hatua kama nne. Hatua ya kwanza ni muziki na waimbaji, hatua ya pili tutakuwa tukitazama neno la uzima, lakini leo tutakuwa na itakuwa tofauti kidogo.
Itakuwa tofauti kidogo.
Na upande wa tatu tunatazama ndoa na malezi katika karne ya 21, na hatua ya nne ni kufahamu hatua kwa hatua jinsi ambavyo kanisa langu na matukio yote ambayo yamejili katikati ya juma, na sisi ndio wasaa wetu kuiwasilisha kwa msikilizaji kupitia AWR Tanzania, Rock FM kutokea kule jijini Mbeya, lakini pia kwa yule ambaye anatutazama kupitia Hope Channel Tanzania, na yeye aweze kufahamu kwa kutazama kwa macho matukio yote ambayo yameendelea kujiri ama ambayo yatadumu kuendelea kujiri, ikiwa ni pamoja na Ititi pia.
Sasa tusiwe na mambo mengi.
Sawa.
Tupate kwanza ombi, alafu tuendelee katika kipengele cha muziki na waimbaji.
Sawa, mwalimu karibu.
Basi tuombe, tufumbe macho. Baba yetu na Mungu wetu, Wewe ni Mungu wetu na sisi ni watoto wako. Tunapoenda kuanza kipindi hiki, tunakusihi kwa namna pekee kakisimamie na programu zote zinazoendelea hapa kazibariki kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, naomba na kushukuru. Amen.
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 Kija Mashiri bwana, wanajua kunusa.
Mashiri. Sasa ngoja nikuambie sasa. Mimi ngoja nikuambie.
Ehe, hebu niibie mtihani.
Unajua mimi na Bwana Yesu na Bwana Mwokozi
Ehe. Wewe tena. Ehe.
namtegemea kabisa kama ule wimbo namtegemea.
Ah, sawa kama unamtegemea sawa.
Ulijuaje? Sasa wakati mimi naingia nikaambiwa tu kule getini wamepita marafiki zako.
Mm. Mhm. Akina nani je?
Akina nani? Sasa jina hawajui wale walinzi wenzetu.
Ehe. Mhm. Mm.
Akina nani? Nikaanza kufikiria, kwaya zilizoko huko wametoka kanda ya Ziwa, au kwaya Beroya.
Mhm. Mhm.
Beroya yako pale mjini kati na Njuguna.
Mhm. Mm.
Kwaya wapi?
Mm.
Nikasema sawa nisiteseke.
Au Mabatini?
Kama bahati sikujiuliza hilo.
Ehe.
Nikasema ngoja nifike Union.
Maana Mabatini nao wapo mjini hapa.
Hivi nao hapo mjini eh?
Wapo mjini.
Ni kama Mwanza mwaka huu imehamia huku. Imehamia Arusha. Unajua kuna tangazo moja lilitoa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Mm.
Alisema, nafahamu msikilizaji ameshaelewa.
Mhm.
Sasa kwa wale ambao hawajaoa au sana sana wanaooa, ukumbi bure Arusha.
Lakini na wewe linakuhusu ile tangazo. Linakuhusu. Ukumbi bure, tutagharamia sherehe.
Sasa watu wa Arusha wakazi jamani wa Adventista ni kuchangamkia hiyo fursa.
Ndio.
Kama kuna watu wa Mashiri hawajaoa hapa vijana, waje waolee hapa Arusha.
Ehe, wageni wamekuja wengi. Mhm. Na kuolewa. Arusha.
Ukumbi ni bure.
Bure.
Mm.
Sawa sawa. Nyamiti, tunatamani, najua ni swali la msikilizaji anatamani kufahamu ya kwamba Mashiri wanatokea wapi.
Ndio. Mhm. Katika jiji la Mwanza.
Ni jina kidogo limekaa kiasili asili.
Mwanza. Mhm.
Basi ni wasaa mwenyewe, lakini natambua mwalimu akikuita kwa jina fulani unaitika. Ni jina lipi hilo?
Mimi naitwa Mwalimu John Zakaria Lameck Chomete.
Ni Chomete ya nanili ya hapa Mara hapa
Chombe.
Of course yes.
ya wale wa missionary pale.
Ndio.
Hii mwalimu hongera bwana. Nafurahi kukufahamu. Chomete mwaka 2021 hapo hivi nadhani tulizungumza na yule mzee anaitwa nani, Chomete Zefania ni nani?
Ndugu yako huyo. Nikajua enanga. Aha.
Zefania eh?
Zefania Chomete.
Basi Zefania Chomete akizungumza na sisi akituambia historia ya namna ambavyo walipanda milima.
Mm.
Mama yule mama alikuwa akiwabeba wale watoto wake
Ndio.
Kweli.
mgongoni, amebeba na chakula zaidi ya kilomita za kutosha, anatembea kwenda kuabudu.
Wow.
Kwa hivyo ni miongoni, ninafurahi kufahamu na Mungu azidi kuwabariki, na nafurahi kuona ya kwamba nyuma yako kuna jeshi kubwa la waimbaji ambalo nalo kama Musa umekabidhiwa kijiti na Bwana uongoze kuwatoa katika ile nchi kuwapeleka kwenye ile nchi ya ahadi.
Sawa. Sawa sawa. Ndio.
Mm.
Nyamiti, najua hili ni swali lako ya kuwa kwaya ya Mashiri inapatikana wapi?
Kabisa, tufahamishe hii kwaya Mashiri inapatikana wapi, ilianza mwaka gani, ina waimbaji wangapi mpaka sasa, alafu mengine tutaendelea.
Ndio.
Tuanzie hapo kwanza.
Sawa.
Mm.
Kwaya ambayo unaiona hapa inaitwa Mashiri SDA Kwaya.
Mm. Mhm.
Ni kwaya iliyoanza kama kundi mwaka 1999 ikiwa na waimbaji sita tu.
Mhm. Mm.
Na kwa taarifa yako, ninaye mwimbaji ambaye alikuwa wa kwanza
Mhm. We, yuko
Wewe subiri kwanza
katika kwaya.
wapi?
Naomba wanyoshe mkono.
jitokeze.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana.
Hii mbona
Amina.
Naomba nikushike mkono.
Ni kamanda wa Yesu.
ana mwili mdogo mdogo, yani kama si wa zamani.
Kwa Yesu hawazeeki.
Kwa Yesu hiyo neno hilo.
Ndio.
I say, kwa Yesu hawazeeki.
Hawazeeki.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Tunafurahi kukufahamu.
Mimi nimefurahi kuwafahamu, ninawasikiaga tu, lakini kwa leo Bwana ametenda kitu.
Amen.
Amen.
Amangana.
Buya sakorogati.
Mashiri. Kwa hiyo ilianza na waimbaji wangapi?
Waimbaji sita
Mhm.
6.
kama kundi, akiwa watano, wengine hawapo,
Na huyo akiwa miongoni mwa wale. Kwa hiyo watano hawapo.
Mhm.
ila mmoja wapo ni mimi.
Kwa hivyo wanne sasa
Ah, kwa wanne hawapo.
Wanne hawapo,
hawapo.
Ah, bado wanaimba lakini.
wapo wanaimba kwenye makwaya mengine. Yeah.
Ah. Mhm.
Kwa hiyo mwaka 2001 ndio ilitengwa sasa kama kanisa.
Mm. Ndio.
Ndio sasa wakasajiliwa, ndio tukapata sasa kwaya ya kanisa.
Mm. Mhm.
Maana ilikuwa ni kwaya ya nini?
Ya kundi.
Ya kundi.
Ya kundi hiyo.
Mm.
Sasa imeendelea kufanya kazi zake mpaka sasa ina waimbaji 60.
Mm. Mhm.
Hapa ya 60.
60.
Mhm.
Hapa tumekuja waimbaji 44.
Mhm.
Kwa hiyo wengine kulingana na majukumu mbalimbali hawajafika.
Mm.
Hajafika.
Mhm.
Jina la Mashiri
Mm.
Nitaka kuuliza hivyo.
ni jina ambalo ni la eneo husika.
Mm.
Tuliamua kutumia jina hili ili kutambulisha vizuri eneo, lakini pia
Kwa linapotoka.
kutokuchanganya changanya. Unajua majina haya yanakuwa yanafanana fanana sana.
Mm. Ndio.
Betheli.
Kwa hiyo sisi tukasema
Mm.
Gosheni.
tutumie jina hili ambalo litakuwa ni unique, ambalo halitaweza kulingana na kufanana na majina mengine.
Mhm. Mhm. Mengine. Mm.
Na mtu akilishika amelishika kweli.
Mhm.
Ukikosea umekosea, lakini ukishika umelishika.
Mhm. Mm.
Lina maana yake.
Mhm.
Naomba msukuma mmoja niambie
Mm.
Sasa kwa nini ukimbilie kwa Wasukuma?
lina maana yake.
Alafu ni kama
Hilo
Ah, kwa sababu ni ipo katikati ya wenyeji.
jina ni la Kisukuma.
Hey.
Mashiri ni kunde.
Kunde.
Kwa hiyo mashiri ni sehemu waliokuwa wanalima kunde bila shaka.
Kulikuwa kuna asili hiyo.
Ameninong'oneza huyu Msukuma huyu.
Kwa hiyo nilitaka niwashirikishe, si kwamba nilikuwa sijui.
Najua.
Nilitaka niwashirikishe.
Mhm.
Kwa hiyo jina lile limeendelea kuwepo pale eneo la Mashiri, na liko hii kanisa lipo katika mtaa wa Mabatini ambao sasa hivi unaongozwa na mchungaji Emmanuel Mpina
Mm. Mm.
Mpina.
Mm.
wakishirikiana na pasta wetu ambaye tuko naye hapa.
Mhm.
Pasta yuko wapi?
Naomba tumuone pasta wetu.
Basi. Sawa.
Haleluya.
Tumemtambua. Tuendelee.
Tuko naye hapa pasta wetu na Pasta Mbwambo. Mimi naomba mumchukue picha.
Pasta Mbwambo. Ameshachukuliwa. Tunaye ameshachukuliwa.
Naomba please. Naomba achukuliwe picha pasta wetu.
Ngoja atoe mzigo.
Huyu pasta anatupenda sana.
Amina.
Pasta
Inaonyesha tu kama ameweza kusafiri na kwaya. Inaonyesha dhahiri shahiri.
ni pasta mnyenyekevu. Yuko radhi kulala popote
Mhm. Kwa ajili ya hii kwaya.
kwa ajili ya kwaya. Sio kwaya hii tu peke yake, kwa ajili ya kwaya ambazo ziko kwenye eneo lake. Pasta anatulea. Sasa hivi tumepewa kanda.
Mm.
Kanda ya
Inaitwa kanda ya Mabatini Mashariki,
Mm. Mhm.
Mashariki.
ambayo yeye ndo anailea, lakini chini ya mchungaji Emmanuel Mpina
Mpina.
Mhm.
ambaye yeye ndiye mchungaji wa mtaa
Mtaa wa
Wa mtaa.
wa Mabatini.
Mabatini. Mm.
Tunafurahi kuwa nao, ni watu wema, wanatulea vizuri.
Mhm. Mm.
Pastor amesafiri na sisi kwenda Kenya, tumelala naye maeneo yote.
Mhm. Sasa kwa waimbaji 60 ambao wanaunga au wanaunda hii kwaya ya Mashiri, pengine ufundishaji wake, ufuatiliaji wake, nidhamu yake ikoje?
Ndio.
Haikuii changamoto kwamba kwa sababu tunaona kuna lika tofauti tofauti, kuna umri ule mkubwa, umri wa kati, alafu na vijana ambao sasa wanaendelea kuchipukia.
Yeah. Naam. Yaani kwenye masuala ya utawala tumekwisha gawana majukumu.
Mm. Mm.
Hapa kuna katibu wa kwaya ambaye anatekeleza majukumu yake kama katibu.
Mm. Mm.
Tuna mkuu wa nidhamu anashughulika kama mkuu wa nidhamu.
Mm.
Kuna mtu wa mavazi anashughulika na nini?
Mm.
Na mavazi. Kwa hiyo division of labor ndio inatusaidia sisi maisha yanafanya nini?
Mhm.
Yanakwenda.
Mm.
Kwa hiyo mimi nina nafasi yangu ya kufanya kwa eneo langu, lakini pia kila mmoja ana nafasi yake kufanya kwa nafasi yake, na hiyo inatusaidia sana.
Mm. Mm. Mhm.
Na kwenye swala la kufundisha wimbo, sisi tuna njia mbalimbali. Njia ya kwanza ni ya kiteknolojia.
Mhm. Mm.
Ya kwanza mwalimu anarekodi
Kivipi?
Mhm.
sauti zote na anaziweka kwa group.
Mhm.
Kwa hiyo kila mmoja anachukua.
Mm.
Lakini pia kuna utumaji pale wa notes.
Mhm.
Note. Kwa hiyo mtu anasoma note, anajifunza akiwa huko.
Kwani uimbaji wenu unatumia noti au mna mchanganyiko?
Tuna njia, tuna mchanganyiko.
Oh.
Sisi hatuna formula moja.
Mm.
Sisi tunachapa kote.
Ya. Unajua watu wakiwa nafahamu bwana wanajibu kwa jeuri kwamba sisi tunapiga kote.
Tunapiga kote.
Kwa hiyo wewe njoo unavyotaka waje.
Watajipanga.
Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, sisi tuko sawa.
Watajipanga. Sawa.
Kwa hiyo njia nyingine ambayo tunatumia ni hii ya mazoezi ya kukutana kanisani. Kwa hiyo tunakuwa na siku maalum ambazo sasa tuna assemble nyimbo.
Mm. Mnakutana. Mhm.
Sauti fulani, sauti fulani, sasa pale ndo tunazisikiliza, tunarekebisha, alafu tunaziassemble. Kwa hiyo ufundishaji unakuwa rahisi. Mwalimu anaweza kuwa hata yuko Kenya, lakini akafundisha akiwa wapi? Akiwa Kenya. Kwa hiyo tunajifunza namna ya kutumia. Ninaye mwalimu mwenzangu hapa, Mwalimu Asubuhi.
We baba.
Tuko naye hapa.
Ehe.
Wakati fulani akiwa Kenya alikuwa akituma nyimbo na tunajifunza bila shida yoyote. Na sisi bahati nzuri hatuna ubaguzi.
Hapo sasa.
Hatuna ubaguzi wa nyimbo. Kwa hiyo hata kama ni wimbo wako ukija, niletee, tutajifunza.
Basi sasa ngoja kwanza tunatama mimi niko vizuri kwenye kutunga.
Hapo kwenye wimbo. Labda hii kazi apewa Abraham.
Mimi kabisa Nyamiti. Swala tu eti Bwana anakuja na ujio wake.
Unaweza.
Ujio wa Bwana. Haya, Nyamiti, walau sasa tusikilize akapela.
Kwamba yani hata yule ambaye pengine ndo anajiunga nasi anajiuliza walinzi wako na wageni na kina nani, lakini watakaposikia sauti hata kabla hatujasema atajua ni wakina nani.
Tusikilize akapela.
Tutaletea wimbo unaitwa Siri ni Yesu. Siri ni Yesu, siri ni
Siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Oh, siri, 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 siri ni Yesu, siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Ni raha, ni raha kuishi na Mwokozi, kuishi ndani yake, mapepo hayana nguvu tena kwa neno lake. Huondoka litamkwapo jina la Mungu, huondoka litamkwapo jina la Mungu. Siri, siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu. Bwana Mungu wetu yupo kila mahali, anatutazama, atatubariki kwa hakika. Mtegemee, ataiburudisha nafsi, ni muweza yote. Ataiburudisha nafsi, ni muweza yote. Siri, siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Oh, siri, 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 siri ni Yesu, siri, siri ni Yesu, siri ni Yesu, mafanikio siri ni Yesu na utajiri siri ni Yesu, afya bora siri ni Yesu, pumzi bure, wokovu, rehema siri ni Yesu. Siri, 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 siri ni Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Kija ukisikia siri ni Yesu.
Pale kwenye siri.
Siri, siri
Mimi nilikuwa nadakia tu pale siri. Alafu namalizia ni Yesu.
ni Yesu.
Siri ni Yesu. Mafanikio, unajua
Utajiri, nguvu, afya, siri ni Yesu.
siri ni Yesu. Na hakunaga shortcut ya mafanikio.
Unaanzaje sasa kuipata?
Yani hakunaga shortcut ya mafanikio.
Kwa hivyo lazima ufuate njia iliyo sahihi, na kwa kuyatambua hayo wanakuja na kukuambia kuwa siri ya hayo yote ni Yesu.
Mhm. Ni Yesu.
Mungu nawabariki sana kwaya ya Mashiri kutokea kule jijini Mwanza. Na bila shaka msikilizaji, ambacho anaweza kukifanya ni kuingia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa YouTube na kuandika Mashiri
Mhm. Mm.
SDA.
SDA Kwaya, na hapo atapata nyimbo nyingine nyingi, vibao vingi ambavyo kupitia hivyo navyo vitakuwa mbaraka kwake.
Kwaya. Mm.
Kwa hiyo cha kufanya tena kingine kizuri ni kusubscribe ili pindi watakapopandisha tu taarifa zao wanakuwa wa kwanza kupata taarifa hizo.
Mhm. Unaona?
Ehe, na kipindi cha Mlinzi Ukutani ni kawaida ya kuambia watu ya kuwa hivi ndivyo kanisa letu hufanya kupitia muziki.
Mm. Ufanya. Mhm. Na waimbaji.
Kwaya Mashiri wametuongoza namna ambavyo wanafanya, namna ambavyo watafanya, na ni hakika Mungu atawatumia kufanya mambo makubwa zaidi.
Mm. Mhm. Mhm.
Nyamiti, ninatambua ya kuwa mara baada ya kwaya hii tutapata kurasa wasaa mzuri wa kwenda kusikia walau kibao kimoja cha kwao ambacho waliwahi kuimba miaka hiyo.
Mm. Ndio. Mhm. Miaka hiyo.
Kwa nini ukimbilie sasa ili inoge Nyamiti huwa inatamkwa kuonyesha unanili unaitamka kwa Kiingereza.
Mwaka 90. Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Usiseme 1900.
Mwaka 90.
Mwaka wa
Mhm.
1994 tukiwa bado kundi. Hapo sasa ni 1994 anamaanisha, ila yeye kasema 1994. Okay, kwa hivyo tutarejea kutazama moja ya wimbo ambao uliimbwa na Mashiri, na mara baada ya hapo tutakuwa tukizikata kurasa zingine tena ambazo zimesalia, na ni hakika itakuwa mbaraka mbaraka kwa siku hii ya leo, maana hata walinzi tunafurahi kuona ya kuwa tumetembelewa na marafiki zetu kutokea kule jijini Mwanza, Nyamiti, zaidi ya kilomita 700 kama na 40 hivi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Kutokea hapa.
Yeah. Kilomita zimekaa kichwani.
Ah, ziko vizuri. Na lazima nyayo tena. Sasa wanapoondoka, labda wanapoondoka tuwape swali hili ambalo litakuwa ni la upendeleo. Wamekuja Arusha kwa ajili ya huduma. Wapo katika kambi la Kijenge.
Kijenge.
Ya sasa pengine kuna mwingine tena anatamani kupata huduma yenu, anawapata kwa namna gani? Labda unajua kuna kwaya zingine zina masharti mengi. Sasa akitaka kupata huduma hii ya Mashiri kwa wakati mwingine si lazima makambi kija. Unajua kanisa letu limebarikiwa kuwa na matukio mengi. Pengine hata Mama Roba atakapokuja hapa anaweza akasema anatamani aone wanawake wa Mashiri wawakilishe kwaya ya Mashiri kwa kuimba pale. Karibu mwalimu.
Asante sana.
Mm.
Mbele yenu nakwenda kuwapatia namba ya simu ya kanisa.
Mm.
Ukipiga namba hii,
Mm.
Hebu fafanua baba ya kanisa.
namba ya kanisa ambayo ina jina la Mashiri SDA Church.
Mhm.
Namba hii ni 0747
0747
76
76
80 18.
80 18. Kwa hii namba akipiga nani anapokea?
Hii namba ukipiga anapokea karani wa kanisa.
Mm. Mm.
Straight away.
Uko vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi hii basi sawa.
No, umejaribu.
Na amepokea.
Ehe.
Karani, habari?
Halo, habari bwana.
Salama, kwema.
Kwema.
Ninaitwa Kija Mpunzi, tupo kwenye studio za Hope Media.
Wapi?
Hapa tuko na kwaya Mashiri Arusha.
Ndio.
Ehe, tumeelekezwa hii namba, tukipiga kuomba huduma yoyote tunasikilizwa bila shaka.
Mnasikiliza, nimewaona pia hapo, nikajaribu kuhoji, maana naona ni picha tu, sasa nikaona kama vile wako studio hapa.
Basi wewe mzee ubarikiwe na Bwana. Kwa hivyo tutatumia hii namba kuomba huduma.
Haina shida ndugu yangu.
Haya haya. Basi. Sio namba za gari.
Sio. Sio. Ni kawaida yetu walinzi kuthibitisha.
Sio namba za gari. Oh, mteja unayempigia, sisi tunaenda kwa vithibitisho.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nambari hiyo msikilizaji anaweza akatumia namba hiyo
Mhm. Ndio.
Ndio.
kuomba huduma kwa kwaya Mashiri, na Mungu
Mhm.
Ndio.
awabariki sana kwa ubunifu huo mpya. Ndio nasikia kwa mara ya kwanza kwaya ya mwalimu, kwa namba ya mchungaji, mwenyekiti, mlezi.
Mhm. Kwa mara ya kwanza, maana kwaya zinazokuja watatoa namba ya mwalimu, namba sijui ya mwenyekiti au namba ya mchungaji. Kwa kweli hongereni Mashiri kwa hatua hii.
Amen. Amen. Amen.
Mhm.
Amen.
Yaani hawa wanakula sato na dagaa
Na dagaa. Sasa wewe jidanganye kwamba eti nafuru.
na furu Hapo yeyote anayesema furu ni mjita. Na ugali wa dona au Yule huyu itakuwa ni ndugu yake na Wawa.
Huyu namjua huyu.
Mzee Lawi. Haya basi, sisi tuwatakie heri na baraka tele.
Situwashukuru sana.
Mtakapotangulia Mungu azidi kuwatangulia. Mtakapotoa nyayo zenu Mungu azidi kupafunika na kuwawekea baraka. Na sauti zenu zikatamalaki maneno mazuri yenye baraka kuwabariki wengine na kuelekeza kwa Yesu Kristo.
Tuwashukuru, tukija basi tuwatakie kila la heri, karibuni tena.
Na hapo tunazivuta pumzi, tukirejea tutakuwa tukizikata kurasa zingine.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Na msikilizaji, tumezikata dakika na tutaendelea kuzikata zaidi kukusogezea yale mengine mazuri ambayo yako nyuma ya pazia. Ni kawaida ya walinzi kuhakikisha ya kuwa kipindi hiki kinakuwa mbaraka kwako kwa kukuandalia vifurushi vinne ndani ya kipengele kimoja kikubwa, kifurushi kimoja kikubwa cha kipindi cha Mlinzi Ukutani. Uko na mimi Kija Mpunzi, nipo naye Nyamiti Kayora pamoja naye Abraham William, ambao tutahakikisha kuwa ndani ya dakika hizi 60 zinakuwa mbaraka kwako kwa kuletea muziki na waimbaji ambao tayari umekwisha kuwasikia kwaya ya Mashiri. Na mara baada ya hapo tunaingia kwenye ukurasa mwingine wa neno la uzima, na leo tutakuwa na namna ya pekee zaidi kwa kuwa tunaye mgeni Nyamiti Kayora, na mgeni huyu si mwingine ni mama yetu. Mimi huwa napenda mama kipenzi, huwa napenda kumuita Mama Debbie.
Mama kipenzi. Unajua kutofautisha. Jua kutofautisha. Kuna mama, alafu kuna mama kipenzi.
Mama na mama kipenzi. Kwa hiyo huyu yeye ni mama kipenzi.
Mama kipenzi.
Kwa hivyo leo tuko naye tena. Mama, karibu sana. Habari ya wewe? Sijui saa hizi tutakuwa tunakusalimiaje. Bonjour.
Bonjour, hello. Ndiyo, niko salama. Asante.
Yeye amekaa vizuri.
Yes, tumtambue tu kwamba anatujia kutokea kule division ya Afrika Mashariki na Kati, akiwa akisimamia kijiti ama fimbo ya kuwa mkurugenzi wa idara ya wanawake na watoto. Na kwa hivyo leo tunao mbaraka wa pekee kuzungumza na yeye tukiwa Tanzania. Na mama, tukukaribishe tena Tanzania, karibu katika hewa hii nyingine tena ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Nyamiti, leo kwenye hizi dakika zingine tena tutakuwa naye mama Debbie, Mama Maloba, ambaye yeye huyu atatubariki kwa ujumbe mzuri sana, hasa tukiwa na hashtag yetu tunasema twenzetu Ititi, Ititi kumenoga.
Ititi, Ititi kumenoga.
Yes, mama, kwanza tunaweza tukatamani kufahamu kwamba huyu mama ambaye ana special event hivi karibuni, mchango wake katika familia ni upi kama mama?
Ni kweli kama mama, mchango wangu katika familia ni kwanza kuwabariki members wa familia yangu. Na hawa ni wanani? Kwa sababu unapoingia katika idara yetu ya kina mama, inasema nitakwenda alafu kubadilisha ulimwengu wangu. Ulimwengu wangu ni nani? Kwanza ni familia yangu. Na familia yangu ni mume wangu na watoto wangu. Kweli namna Mungu alinibariki, ninavyotumia talenta Mungu alinipa, alafu hiyo inasaidia hata familia members wangu nao kuwa committed katika kazi ya Mungu. Kweli wameniombea na mimi nawaombea, alafu majukumu yangu kama mama nayatimiza kabla hata sijatoka.
Amen.
Wow.
Sikusema nasahau familia yangu, kwa sababu hiyo ni mubaraka Mungu alinipa. Mume wangu, kila jukumu linalomhusu mume wangu nalifanya Kwa taratibu, kwa umakini, alafu
Kwa umakini. Ehe.
Na kwa ufasaha.
watoto na kwa ufasaha, alafu watoto nao na wasaidia katika Kikristo,
Mhm.
Mhm.
katika hali yao ya Kikristo.
Ndio.
Mhm.
Ninapohakikisha kama hakuna kitu wanakosa, ninapoondoka na waacha katika mkono wa Bwana.
Mm.
Mhm.
Kweli niwaambie kama mimi ni mama wa watoto watano.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Tumebarikiwa na watoto watano.
Ndio.
Mm.
Nilipoanza kazi hii, nilianza na watoto wangu nikiwazaa
Mm.
Mm.
nasafiri nao, alafu ninaporudi wenye wamebaki nyumbani nao na kweli na minister kwao.
Mhm. Mm.
Sasa nyumbani nimebaki tena na mtoto mmoja, alafu hawa wengine wameenda, wengine wako shule, wengine wanafanya kazi yao, lakini wanakumbuka namna tunasaidiana katika maisha yetu.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Tuna value kila mtu.
Mhm. Hongera mama kwa hicho ambacho umekuwa ukikifanya.
Asante.
Unaanzia nyumbani kuhakikisha unakwenda na ulimwengu wako.
Naanzia nyumbani kabisa. Ndiyo.
Pengine sasa kuna changamoto ambazo umekuwa ukikumbana nazo kama mama.
Ndiyo.
Familia inakuhitaji. Kuna mahitaji muhimu ya familia inakuhitaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Kanisa nalo linakuhitaji. Watu wa Mungu uweze kuwatumikia.
Ndiyo.
Kuna wakati mwingine ambao umekumbana na changamoto, unasema sasa hili mimi nitawezaje? Lakini ninaamini kwa neema ya Mungu umekuwa ukiweza. Inaweza ikamsaidia mama mmoja ambaye anaona mimi haya majukumu sitaweza kwa sababu nina familia.
Mm. Ah, siwezi.
Nitawezaje kuhudumia sehemu mbili na zote zisiwe na changamoto, ziende sawa sawa, mahitaji yao wayapate kwa usahihi.
Ni kweli mimi nina siri na Mungu wangu.
Ndio.
Na hiyo katika Kiingereza tunasema God first.
Mhm.
Mungu
Kwanza.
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 Mm.
Ama Mungu awe katika senta ya kila kitu unachokifanya.
Ndio.
Na maombi.
Mhm.
Mimi ni mama wa maombi.
Amen.
Mimi naamini ya kama ninapoomba na ninapopeleka shida zangu,
Mm.
Mm.
hata mzigo wangu kwa Mungu, yeye ananisaidia.
Mm.
Mhm.
Amen.
Niwape tu historia moja.
Ndio.
Tupatie mama.
Wakati niliingia katika hii kazi, nakumbuka wakati moja nilikuwa mjumbe wa union.
Mm. Ndio.
Ninapoenda kwa mikutano yetu mikuu wanaita delegate.
Mhm. Mhm.
Alafu nilikuwa na mtoto alikuwa tu na miezi 5.
Mhm.
Sasa wakati nilikuwa na tunasafiri na wababa, hawa ni viongozi wa kanisa.
Mhm.
Sasa mtoto alikuwa akifanya makelele, akisumbua.
Mm. Mhm.
Alafu nikakumbuka mtumishi mmoja akasema, sasa si umeona kina mama hii nayo ndiyo shida wanayokuwa nayo,
Mhm.
Kusafiri na kina mama.
kusafiri na kina mama na watoto.
Eh.
Mimi nikaomba, nikasema, Mungu, wewe ndio uliniita kwa kazi hii.
Mm. Mm.
Sasa unisaidie, unipe amani katika kazi yangu na moyo wangu, ili ninapofanya kazi yako
Mm. Mhm. Ndio.
Mhm.
nisiwe na shida.
Mm.
Na Mungu kweli alikubali,
Amen.
Mm.
akanisaidia.
Mm.
Mm.
Kama hivi niko hapa, Mungu ananisaidia, mimi nafanya kazi na yeye
Mm. Mhm.
Mhm.
anabariki nyumba yangu.
Amen.
Amen.
Na hiyo ikanisaidia katika maisha yangu na katika familia yangu.
Mm.
Na wanajua ya kama mimi ni mama anayeomba, na familia yangu nayo inaomba.
Mhm. Ndio.
Ninapokuwa nyumbani kweli naomba Mungu anisaidie hii majukumu ya nyumba niyakamilishe.
Mhm.
Alafu ninapoondoka naenda kwa kazi ya Bwana,
Mm.
Mm.
tena ananisaidia. Maombi.
Mhm.
Mhm.
Wewe mama unayenifuata, hakuna kitu kigumu unapotia Mungu kama senta ya kila kitu unachokifanya.
Mm.
Na Mungu kwanza, na yeye atakupa hekima,
Mhm. Mm.
Mhm.
na yeye atakupa nguvu, na kila kitu kitaenda vizuri sana.
Amen.
Ndiyo.
Mhm.
Basi.
Haya, Mungu kwanza, mengine
Mengine baadaye.
Mengine baadaye.
yatafuata.
Mengine baadaye.
Mhm.
Yes, mama, labda ili tuende vizuri.
Mm.
Pengine kuna wanawake gani katika Biblia ambao tunawasoma, tunawajifunza, ambao kupitia wao, maamuzi yao, mikono yao, fikra zao, matendo yao, jamii ilibadilishwa, neema kwa watu wake ikafika, jina la Bwana likatukuzwa?
Tuna wengi. Kwanza mimi naitwa Debbie, Deborah.
Wow, Debbie.
Debbie. Mama Debbie.
Well, Debbie. Unajua wakati Mungu anakupa hiyo tunaita katika Kiingereza potentials.
Eh. Mhm.
Mhm.
Tafikiria Deborah. Yeye alikuwa hata wakati anaitwa kuenda mahali, yeye alikuwa anasema mimi nitakwenda kwa sababu Mungu ananiongoza.
Mm. Mhm.
Mhm.
Na kweli Mungu alikuwa akimuongoza.
Mm.
Na hiyo ilikuwa iki-impact familia yake.
Mm.
Mhm.
Kumbuka Hana alikuwa hana mtoto, lakini wakati aliomba akamulilia Mungu,
Mm. Mm.
Mm.
Mungu si alimpa mtoto?
Hakika.
Mm.
Na huyo mtoto akasema mimi kweli nitampeleka katika nyumba ya Bwana.
Mhm.
Na wakati alimpeleka katika nyumba ya Bwana, Mungu alimubariki tena na watoto wengine.
Mm. Amen.
Mhm.
Kumbuka mama kama Esther.
Mm.
Mnakumbuka yeye alikuwa akimtegemea Mungu.
Mm.
Mhm.
Kwanza hata vile aliolewa na huyo tunaita katika Swahili tunamuita nani?
Mm.
Umekumbuka mfalme.
Mfalme. Aha.
Mfalme.
Mfalme. Unajua yeye alimuita Mungu na Mungu akamfungulia njia, na Esther
Mhm.
Mm.
Mhm.
ali-impact watu wengi.
Mm.
Kumbuka mama kama Abigail.
Mhm.
Umemuona kweli hata mume wake
Mm.
Mhm.
alipokuwa anakosa hekima wakati mwingine,
Mm.
Mhm.
yeye mama alikuwa akienda mbele, hata akiomba
Mhm. Yeah, msamaha.
Kwa ajili ya mume wake.
msamaha kwa ajili ya mume wake,
Mm.
Mm.
na Mungu alikuwa akimfunika na Mungu anasikia.
Anasikia.
Ni wengi wa mama wengi waliokuwa wakileta impact inayokuwa positive katika nyumba zao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sisi kweli wa mama wa leo,
Mhm. Mhm. Hapo sasa.
we sisi wa mama wa leo mara nyingi huwa tunasahau, tukiwa mfano sisi wenyewe.
Mm. Mhm.
Mungu atatuwezesha.
Amen.
Mhm.
Mungu atabariki familia zetu.
Mm.
Mm.
Unapotia watoto wako, mume wako katika mikono ya Mungu,
Mm.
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 na Mungu atawabariki hata kushindia hiyo unayofikiri. Kumbe
Mhm.
Mhm.
mimi nawalika wamama tuwe kwanza wavumilivu,
Mm. Mhm.
Mhm.
watulivu,
Mhm.
Mhm.
wamama wa maombi,
Mhm.
Mm.
wanaokuwa na uhusiano mwema bora na Mungu wao,
Mhm.
Mhm.
Amen.
wanaosoma Biblia kila siku, kwa sababu umo ndimo tunapata hekima.
Mm.
Mhm.
Na Mungu atawawezesha.
Amen.
Amen.
Mungu atawabariki.
Amen.
Hiyo ndio neno langu ninalo.
Ehe.
Mm. Kwa hiyo mama, kwa muktadha huu ndio unataka kuniambia baada ya kukaa kupitia hiyo, mmeona ni muda mwafaka sasa wa kuwakutanisha wanawake ili kuweza kuzungumza nao na kuwafahamisha vipaumbele vyao mbele za Mungu, lakini vipaumbele katika maisha yao na katika familia zao. Ama pengine kuna siri gani huku nyuma ambayo hata kija naamini anatamani kuifahamu, na mlinzi wazo hasa la kusema mwaka 2024 tukutane Ititi.
Mm. Mm.
Asante sana. Hii Central Africa Division yetu,
Mm.
Mhm.
asilimia kubwa katika kanisa ni kina mama, watoto na vijana.
Mm-hmm.
Mm.
Sio yote tunajua, hata ulimwengu.
Mm. Kija, sikiliza hiyo vizuri.
Mhm.
Ehe.
Wakina nani?
Kina mama, watoto na vijana.
Ehe.
Mhm.
Mhm.
Alafu mama ukitambua shida zake, hiyo tunayoita weaknesses.
Mm. Ndio.
Mhm.
Alafu ukimsaidia, mapungufu yake,
Mapungufu.
Mm.
Mhm.
unapomsaidia kweli yeye hatabadilisha tu familia yake, atabadilisha kanisa,
Mm. Mm. Mhm.
Mhm. Jamii.
mchango wake utaonekana katika jamii, hata katika nchi.
Mhm. Ndio.
Ndiyo.
Mhm.
Mhm.
Sasa tunakuja kwa hiyo event kubwa, congress yetu.
Mm.
Mhm.
Kwanza ni kuleta report.
Mhm.
Mhm.
Tumefanya nini kama kina mama katika miaka hii mitano?
Okay. Mhm.
Mitano.
Kwa sababu wamama
Okay. Mhm. Mm.
Mhm.
Mm.
tumeitwa katika utume.
Mhm.
Mm.
Women in mission.
Mission.
Mhm.
Mhm.
Na Mungu alitupa potentials.
Ndio.
Mhm.
Tulizitumia, na kama tulizitumia ni potentials gani?
Mhm. Mhm.
Na tena sasa tunawaita tena ili tukamilishe, tuwa empower, tuwa equip kwa hiyo
Mm.
Mm.
potentials zao. Wanapozitambua wanarudi na wanazitumia.
Mhm.
Mhm.
Lakini tena mama anatambua fasi yake katika jamii, katika kanisa,
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm. Katika familia.
katika familia, na hiyo nayo itakuwa ni somo tutaleta.
Mm. Mhm.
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 Na nyingine, mama afya yake ni bora.
Mhm.
Unajua afya ya mama mara ni bora na mara ina
Mhm. Mm. Inalegalega.
Mm.
Mm.
hasa zaidi mentally.
Mm.
Mhm.
Sasa tunakuwa na somo nayo
Mm.
Mhm.
itawasaidia wamama kuwa na afya bora.
Mhm. Amen.
Tutakuwa na workshops.
Mm.
Mhm.
Na hizo workshops zote zita engage wamama ili wapate kuexpress
Mhm. Mhm.
Feelings zao.
feelings zao, alafu wasaidike nao wanaporudi wawe wanakuwa na wasiliano mzuri na Mungu wao.
Mhm. Mm. Mhm. Amen. Amen.
Sasa wamama tunawalika waje.
Mhm.
Wamama watakuja kutoka almost 11 countries.
Na nilikuwa nataka kukuuliza hivyo kwamba division ya Afrika Mashariki na Kati ina cover nchi ngapi na hao je, tutegemee ni wangapi watakuja?
11 countries, 13 unions.
Mhm. Okay.
Wamama wanakuja wakitoka Kinshasa,
Mhm.
Kinshasa, Kongo sasa huko.
Kongo huko.
Mhm.
Kongo tuna unions tatu.
Mhm.
Sawa.
Kuna hiyo tunaita West Congo Union Mission na makao makuu ni Kinshasa.
Mhm.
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 Tuna wamama almost 45
Mhm.
Okay.
wanakuja.
Mhm.
Kuna Congo tunayoita East Congo Union Mission, makao makuu ni Lubumbashi.
Mm. Mhm.
Mhm.
Tuna wamama 30 something wanakuja hapo.
Hey.
Mhm.
Mhm.
Mnajua Congo kuna section moja vita,
Vita kule.
Mhm.
lakini na wao wanasema tunakuja, na tena ni wengi,
Amen.
Mhm.
more than 70, na hawa wanatoka North East Congo Union Mission
Mm. Mm.
Mhm.
na makao makuu ni Goma.
Goma.
Mhm.
Kuna wamama wanatoka Burundi, kuna wamama wanatoka Uganda more than 100.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kuna wamama wanatoka South Sudan, Juba
Mm.
Mm.
ndio makao makuu.
Mhm.
Mhm.
Wamama wanatoka Kenya,
Ndio.
Mhm.
East Kenya Union Conference,
Mm.
Mm.
Mhm.
Nairobi ndio makao makuu.
Mm.
Mhm.
West Kenya Union Conference, Kisumu ndio makao makuu.
Mhm.
Mm.
Na wamama wanatoka hapa Tanzania,
Tanzania.
Mhm.
Southern Tanzania Union Mission,
Mhm.
Mhm.
makao makuu ni Dar es Salaam.
Ndio.
Hamjambo wamama kutoka pale Dar es Salaam na mnakuja. Na Northern Tanzania Union Conference, makao makuu ni hapa
Mm. Mhm.
Arusha.
Arusha.
Mhm.
Mhm.
Kweli wamama wote wanakuja, lakini ya muhimu
Mm. Ndio.
Mhm.
na mkurugenzi wetu
Mm.
Mhm.
wakina mama kutoka makao makuu ya dunia nzima
Mhm.
Ehe.
anaitwa Daktari Galina Stelle
Mhm.
Galina style. Mhm.
anakuja na viongozi wetu
Mhm.
Mm.
Mm.
wa division yetu, Dr.
Mm.
Blesius Ruguri, Dr.
Mhm.
Mitekaro Gideon
Mhm.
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 na wengine wanakuja ili wabariki wamama wanaokuja, na tutakuwa na vipindi vya maombi.
Mhm. Mhm.
Amen.
Ni muda wa revival and reformation.
Mhm.
Unajua mama akiwa na shida nyingi, unaona hata mentally
Ndio.
Mm.
Haiwi sawa.
Anayumba.
Mm.
anayumba.
Mm.
Alafu tunataka tuwe na muda wa kumkaribia Mungu,
Mm.
Mm.
kuzungumza na
Maombi.
Mm.
Mungu wetu, maombi.
Mm. Mm.
Kutakuwa tent siku nzima, wamama
Mm.
Wana rotation.
wana rotation pale, tunaenda kuzungumza na Mungu wetu.
Mm.
Mhm.
Kumbe ni wakati wa revival na reformation.
Oh, amen.
Amen.
Na mimi nimefurahi, nimeshukuru Mungu kwa sababu
Ehe.
Mm.
Mm.
wamama wanapokuja
Mhm.
Mhm.
watarudi wamebadilika,
Yaani watakavokuja sivyo watakavyorudi walikotoka.
Amen. Mhm.
sivyo?
Mm.
Mm.
Na hiyo itatusaidia katika makanisa zetu,
Mhm.
Kabisa.
katika jamii, familia,
Mhm.
Mm.
hata community, kwa sababu hiyo watakayojifunza sasa wataiapply wanaporudi.
Mm. Mhm. Pengine Mama Debbie, katika nchi hizi 11 na pia watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini imekuwa Ititi
Ndiyo mama,
Mm. Kwa nini Tanzania Ititi?
Tanzania? Kwa nini?
Mm.
Singida pale Ititi, kwa nini haiko?
Technical question.
asante sana.
Uh-huh.
Hiyo kweli hata ilinifikia.
Uh-huh.
Wamama wanasema kwa nini unatupeleka Singida Ititi?
Mm. Mhm.
Hakuna structures
Mhm.
Mhm.
zenye zinaweza kuaccommodate wamama wote, sisi tunaenda hotelini.
Mhm. Mhm.
Na wanasema kwa nini? Kwa nini Ititi?
Mm.
Objective yetu ni moja.
Mhm.
Nikiwa disciple,
Mhm.
Mhm. Mm. Mm.
hiyo VIP kuna mara naiweka kando.
Mhm. Okay. Ukiwa mfuasi.
Mhm.
Ukiwa mfasi wa Yesu Kristu
Mhm.
Mhm.
kweli inabidi uionyeshe
Mhm.
Mm. Ile hadhi unaweka kando.
hiyo hadhi, unaiweka kando.
Mm.
Tunakuja Ititi ili tupate kuona namna gani Mungu anatenda maajabu
Amen.
Mm.
tunapofanya kazi yake.
Mhm.
Mhm.
Ititi tuna center ya influence, na hii center
Mm.
Mm.
imeanza kwa ajili ya kina mama waliokuwa na vision,
Mhm.
Mhm.
na hiyo vision ya kufungua hiyo ni chuo
Kituo
Kituo.
kituo.
cha mvuto.
Mm.
Hiyo kituo ivute watu.
Mm. Mm.
Mhm.
Ivute watu, iwapeleke kwa Yesu Kristo.
Mhm.
Sio hiyo tu.
Mhm.
Tuwe karibu na watu wetu.
Mm.
Amen.
Mhm.
Kwa sababu Ititi utakuta hiyo kituo inasaidia wamama na watoto
Mm.
Mhm.
kuwapeleka shule,
Ndio.
Mm.
kuwafasilia ama kuwa equip kwa
Mm.
Mm.
skills nyingi,
Mm.
Mm.
Kuwapatia vifaa na ujuzi mbalimbali.
kuwapatia vifaa na ujuzi mbalimbali, tailoring,
Mm. Mm.
Mm. Ushonaji,
Ushonaji,
agriculture,
kilimo,
kilimo.
kilimo, hata wanafanya matofali.
Mm. Mhm.
Umeona?
Kufyatua matofali,
Mm.
Ndio, hata mapishi na hata kuwasaidia kwa maji, kuwapa maji,
mapishi. Mm.
Maji safi na salama.
Safe water.
maji safi, safe water bila malipo.
Mm. Mm. Mhm.
Gardening.
Gardening inakuwa hapo, na watoto wanaokuwa na shida ya afya,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
wanaohitaji chakula wanalishwa pale
Ndio.
Mm.
Mhm.
kila siku.
Na ukakamavu,
Mm.
Na ukakamavu, mafunzo ya ndio
mafunzo ya gwaride.
Mhm.
Mhm.
leadership. Hiyo
Mhm.
Mhm.
yote wamama wakija wakiona hiyo yote, macho yao yatafunguka.
Yatafunguka.
Mm.
Mhm.
Wanaporudi nao wanafanya hivyo hivyo.
Mm.
Ni kama challenge.
Mhm.
Mhm.
Oh.
Tunataka tu challenge wamama wapate chachu ya kutambua vipao.
Wapate chachu ya kutambua vipaumbele vyao na thamani ambayo imewekwa ndani yao.
I mean, from nothing
Mm.
To something.
you come up with something
Mm.
Mhm.
kwa ajili ya Mungu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Mhm.
Ah, Nyamiti, kwa mazungumzo hayo sasa yanatufanya sisi tusogee kutazama, je, kituo chetu cha mvuto kimetafsiriwaje?
Mm. Mhm. Kikoje kwa sasa? Mhm.
Ehe, kwa jamii.
Mm.
Lakini kwa sasa Nyamiti, ni kwamba hatua ambazo tulizozifikia ni hatua za mwisho, tukizungumza ya kuwa leo ni Jumamosi ndio, na mpaka kufikia kesho Jumapili karibu asilimia kubwa kama si zote mambo yatakuwa yamekwisha kufikiwa.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm. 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 Mm.
Kwa hivyo sisi ni kuambia tu wadau ya kwamba tiketi yako umeikata, usafiri wako ukoje, nguo zako umenanili, na
Mhm. Mhm. Begi umepaki? Safari ni Ititi.
Amina.
tumwambie tu aje amependeza.
Kabisa.
Kamera yenyewe kazi yake ni kugeuka tu na inatafuta waliopendeza, japo
Kuangalia waliopendeza. Lakini
Amina.
kwa Bwana wote wamependeza.
uzuri kija kwa wamama, inapokuja kwa wamama kwenye swala la kupendeza, nakwambia wewe mwenyewe utastaajabu.
Swala la kupendeza.
Maana kuanzia siku ya mkutano tarehe 10 mwezi wa 9 mpaka tarehe 15 ambapo utakuwa unahitimisha, ni kuhitimisha, kila siku watakuwa na muonekano tofauti.
Mpaka tarehe 14 ni kupendeza.
Amina.
Ila sema nawafahamu, maana hata wewe Nyamiti ukisema Nyamiti unajua akienda kwenye makambi, Abraham ni shahidi.
Amina. Amina. Amina.
Akienda kwenye makambi mama anabebaga ile begi, utafikiri kwa mwanaume yani ni kama anaondoka anaenda kutafuta maisha nje ya nchi.
Ndiyo. Kwanza labda niseme, nizungumzie pale, hiyo inamaanisha nini?
Mhm. Ndio.
Identity yetu.
Sawa.
Na tena unity.
Mhm. Ndio.
Unajua hata kuna uniform yenye wamama tutavaa Sabato.
Mhm.
Hiyo uniform, kuna wengine wanasema si nzuri, wengine, lakini hiyo si objective yetu.
Mm. Mm. Ndio.
Sawa sawa.
Objective ni kuwa pamoja.
Ehe.
Unity in diversity.
Mhm.
Katika Swahili tunasema nini mama? Nisaidie.
Umoja na ushirikiano kwa pamoja.
Umoja. Umoja na ushirikiano kwa pamoja ndiyo tunayoileta Ititi.
Mm. Mhm. Mhm.
Ili tunapoondoka pale sisi sote tufanye kazi katika umoja, kwa kushirikiana, kwa
Mm. Mhm. Kwa kushirikiana, kwa upendo, kwa umoja.
Mshikamano.
upendo, kwa umoja.
Mm, mhm.
Na hiyo kweli itapendeza. Lakini Baba Kija, nilisahau jambo moja
Ehe.
Ah, mama subiri kwanza.
zuri kabisa.
Wewe usinionee wivu. Nimeitwa Baba Kija. Niache.
Abrahamu mwenyewe kacheka.
Abraham. Si unajua mama sio wote, wote wananipenda.
Sio wote.
Ni wewe tu yani ndio uko upande wangu.
Baba Kija.
Yes mami, tuendelee.
Mama, tunapata tabu sana.
Kija. Oh, lakini Kija hiyo tulitaka tena tuongeze, tutakuwa na service, a community service.
Ndio.
Sawa.
Aha, huduma kwa jamii.
Huduma kwa jamii.
Huduma kwa jamii, hiyo itakuwa Friday.
Mm.
Blood donation au
Mhm. Mhm.
Kutakuwa blood donation, kutakuwa items zenye tutadistribute kwa
Mhm. Mhm. Oho.
Kwa jamii, kwa wahitaji.
community, lakini hata kwa prison tutaenda.
Okay, kwa wafungwa.
Oh, haleluya.
Kwa wafungwa tunaenda.
Mm.
Hiyo kweli mama, ujiandae.
Mm. Mm. Mhm.
Unapokuja pale tunataka kubarikiwa na Mungu.
Amina.
Amen.
Kwa maana hiyo, Mm.
Unaponyosha mkono wako na Mungu anakubariki.
Amen.
Amen.
Na unakuwa na mengi ili upate
Mm.
Ya kutoa.
kubariki wengine ya kutoa. Hiyo ni ya muhimu.
Kwa maana hiyo mama anasisitiza au kukumbusha kwamba wamama wanapoelekea Ititi wakumbuke kuja na sadaka kwa ajili ya mahitaji ya wahitaji.
Kwamba ya wahitaji, lakini pia kutoa huduma kwa jamii, matendo ya huruma, Uwe tayari.
Ehe, kwa jamii. Yaani uwe tayari. Mhm.
Kuna nguo yako mpya ambayo umeinunua siku zote ipo ndani, ibebe.
Mhm.
Kuna kitu chako ambacho unahisi hiki ukitoa kitakuwa mbaraka kwa mtu, beba.
Mhm. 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 Mimi simsemi.
Na wasiliane na sisi pia, kama kuna namna ngumu ya kubeba tuambie.
Ehe. Tutazifata ili jamii iweze kupata na
Sisi tutavifua kabisa.
Amina, amina.
wenyewe kitu ambacho watabaki nacho, kwamba kwa mkutano wa wanawake kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania ambao umejumuisha division ya Afrika Mashariki na Kati nchi 11, basi na sisi tulibarikiwa kwa namna hii na hii.
Na kati nchi 11.
Kwa sadaka yako mama utakayoitoa, na hata wababa tuwasapoti wa mama wanapokuja Ititi waje na kitu ambacho kitaleta ukaribu na mguso kwa ile jamii ambayo iko pale Ititi.
Kabisa.
Amina, amina, amina.
Yaani hata viatu vya baba akibeba sio mbaya.
Sio mbaya.
Ndi sio mbaya, sio mbaya, kila kitu.
Ili mradi tu amwambie.
Hata mimi si nimefika leo, lakini katika bagi yangu
Ndio.
Nimeona.
nina kitu nataka Mungu anibariki.
Mm. Amen.
Amen.
Na hiyo siku mimi nikikitoa
Amen.
Mm.
na imani ya kama Mungu atanibariki, kwa
Amen.
Amen.
sababu itabariki mtu.
Amen.
Amen.
Asante.
Basi, Nyamiti, wasaa huu tupate fursa ya kwenda kusikiliza kutoka kwa mtendaji ambaye alikiri ya kuwa kuwepo kwa kituo cha mvuto cha Ititi Singida kimekuwa mbaraka kwa wanajamii wa Ititi nzima.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Ititi Singida pale. Mm. Mhm. Ndio.
Majina anaitwa Jumanne Ivanga, ni mtendaji wa mtaa wa Ititi, kata ya Ihwamaka, manispaa ya Singida. Kiujumla nilikuwa naomba tu nitoe tathmini ya kituo hichi tangia kilivyoanza kutoa huduma 2018. Kwa kweli sisi kama wanajamii wa Ititi tumenufaika sana. Kwa mfano, wameshawahi kusaidia hata ujenzi wa zahanati, walitupa saruji 100, ujenzi wa misikiti. Mpaka sasa hivi wanasomesha watoto 31 ambao wanawasomesha wao kama wao 38. Vile vile wameshawahi kutengeneza madawati, wametoa huduma ya maji, wamewafundisha kina mama masuala ya mapishi, vyerehani na kutengeneza sabuni. Kwa maana hiyo wanasaidia hata jamii yetu kujiwezesha kujikwamua kwa hali ya kiuchumi. Kiujumla tunamshukuru sana mkurugenzi wa kituo hichi, Madam Mariam. Tunamshukuru sana kwa sababu kwanza yuko karibu na wananchi, anashirikiana vizuri na wananchi, na pale ambapo pengine kuna hitaji tunashirikiana naye vizuri na anatupa mawazo mengine zaidi ya hapo.
Utazungumzia nini kuhusu mahusiano ya kituo na jamii?
Kiujumla, kama nilivyotangulia kusema, mahusiano ya kituo na jamii ni mazuri mno, kwa sababu kwa mfano kuna miaka Ititi hatukuwa na maji, lakini kituo kama kituo waliwasaidia wananchi wa mtaa wa Ititi kunywesha mifugo maji yao na hata wananchi kuchota maji bila gharama yoyote. Kwa hiyo hata ujenzi wa zahanati walitusaidia saruji. Sasa kiujumla, ukiangalia mtu anakusaidia, anakuwezesha kupata huduma ya afya, huyo ni mtu ambaye anasaidia wanajamii. Kwa hiyo mahusiano ya kituo hichi na mtaa wa Ititi ni mazuri mno mno mno.
Tuzungumzie upande wa kiroho, imani na tabia ya maisha ya watu baada ya kuwepo kituo hiki.
Kiujumla katika mtaa wetu wengi ni Waislamu. Lakini pamoja na kwamba kituo hichi kiko hapa, kina mahusiano mazuri na dhehebu mengine. Na wao kama wao wanatoa huduma hizi bila kubagua dhehebu. Swala ya imani ni mtu mwenyewe atakavyoona kwamba afuate imani gani. Lakini kituo kama kituo wanatoa huduma bila kubagua masuala ya imani.
Pengine kama utakuwa na neno la kuzungumza juu ya kituo ama ombi, ungesema nini mzee wangu?
Moja, kwanza niombe mahusiano haya yaendelee. Tunajua kama binadamu inawezekana wakapata vikwazo, kama nilivyosema ni Waislamu, kila mtu ana tafsiri yake tofauti, lakini wawe wavumilivu pale ambapo wanapata changamoto na tuweze kushirikishana. Na kiujumla hata sasa hivi shughuli zinazoendelea kwenye kituo hichi kinaendelea kuwanufaisha wanaititi. Ujenzi unaofanyika hapa, vijana wengi wanapata ajira, wanafyetua matofali na wanajipatia fedha. Kuna kilimo cha bustani, wanalima bustani, wanajipatia fedha kina mama. Kwa hiyo ni vitu mojawapo vya kuweza kuwanufaisha wanaititi.
Ni ule ule, kauli mbiu ni ile ile, twenzetu Ititi, Ititi kumenoga.
Twenzetu Ititi, Ititi kumenoga. Mm.
Ititi kumenoga,
Ael
Twenzetu Ititi.
twenzetu Ititi.
zetu Ititi.
Yes, mama, sasa kwa tafsiri hii pengine labda kuna mtu ambaye amechelewa
Ndiyo.
Mhm.
ku apply kutoa kiingilio hivi
Kutoa kile kiingilio.
Ni kiingilio ambacho kinasaidia mambo mbalimbali.
Kiingilio. Ehe.
Unajua mwingine anatafasiri kwamba ninatoa ili ndio niende kwenye mkutano. Hapana, ni kwamba ile unasaidia upatikanaji wa huduma katika eneo lile la mkutano.
Ni huduma. Tutambue kuwa kuna maji yatahitajika, kuna viti vitahitajika, kuna mambo mengi ambayo yatahitajika, chakula,
Ndiyo. Mhm. Mhm.
T-shirt.
tisheti, mikoba ambayo tutagawia,
Mm.
kuna booklet, ni makablasha mbalimbali,
Makablasha mbalimbali ambayo yatakusaidia.
Booklet nzuri.
notebook, zote hizo. Kwa hivyo ni gharama wezeshi kwa ajili ya huduma za kimkutano.
Mhm. Mm. Mhm. Ambaye amechelewa sasa kutoa na anatamani.
Amechelewa kutoa na anatamani.
Mhm.
Afanye nini mama?
Sasa mimi advice yangu ni yeye kubariki mkutano, kwa sababu akitoa leo t-shirt zimesha
Amen. Mm.
Kwa idadi ambayo imetolewa.
Andaliwa.
tag na kila kitu, na anapokuja anakosa kitu kimoja pale, atasema mimi nililipa.
Mm. Alafu sikupata hiki.
Na unajua mkutano ni next week na hakutakuwa muda.
Mm. Mm.
Hiyo tu, I'm sorry, lakini tutafanyaje?
Mm.
Hakuna kitu tunaweza fanya, hakuna kitu.
Hakuna kitu. Hakuna hata za ziada mama, tukasema basi tutasaidia saidia hawa ambao wamejitokeza ama wale waliopata dharura.
Lakini wakikubali kusema naleta hiyo,
Sawa.
nikipata sawa, nisipopata, kwa sababu ya muhimu si hiyo items, ya muhimu ni hiyo presentations na
Sawa. T-shirt, vitambulisho, Uwepo wako.
Mhm.
uwepo wako na maombi na viongozi wanapotubariki sisi tunafanikiwa.
Amen.
Hiyo tu.
Hiyo.
Lakini akikubali hiyo tunamwalika.
Amen.
Na jinsi ya kufanya, wamekuwa wakiapply kupitia nini? Ni kanisa mahalia, ni conference husika, ni union husika?
Ni conference. Conference alafu inapanda.
Okay. Kwa hiyo anaanzia conference.
Ndiyo.
Na kiwango ni kile kile bila shaka.
Ni kile kile bila shaka.
Basi nadhani kwa maelezo na maelekezo anaweza akawasiliana na kiongozi wake wa huduma
Awasiliane na kiongozi wa huduma za kina mama.
za kina mama.
Mm.
Alafu akikubali hiyo tunasema.
Mm.
Kwa sababu hiyo mkutano hatutaki disturbance.
Mm. Ni mkutano wa kimataifa.
Ni mkutano wa kimataifa hata spiritually.
Mm.
Mtu akifika pale alilipa lakini hana wakati wa mwisho huu, lakini hana t-shirt.
Mm.
Hana hiyo kama unaita mkoba, begi.
Nini mkoba, Handbag.
Mhm.
Alafu anakuja anasema mimi nililipa pesa zangu, sasa munipe.
Mm.
Hiyo sinakuwa disturbance.
Mm.
Hiyo hatuhakikishi.
Mm.
Hatuhakikishe kabisa.
Mhm.
Basi sasa cha muhimu Nyamiti ni kwamba wakati umekwisha, tumwambie
Ehe, ndio. Mm. Mhm.
Umekwisha.
msikilizaji.
Kabisa.
Kwa hivyo kwa yale ambayo atafanikiwa kupata ni neema.
Lakini ni sawa kwa sababu sio kwamba ni jambo limekuja kwa kushtukiza.
Toka mwaka jana tunafahamu.
Tangu mwaka jana, mwaka mzima ulikuwepo wa kujiandaa.
Toka mwaka jana.
Si unajua hata kwenye safina wapo waliofungiwa.
Ndiyo.
Walikuwa wanasema mbona hainyeshi? Ngoja nikachukue mahindi, mbona hainyeshi?
Haiwezekani, siku zote lazima.
Nimesahau nanili, baadaye inakuja kunyesha mlango umeshafungwa.
Mhm. Umesahau furu.
Yes, lakini neema inatokea kwamba wewe njoo,
Neema. Ndiyo.
Mhm.
ukipata sawa, ukikosa basi sawa.
Mhm. Hatutaki lawama.
Yes, hatutaki lawama. Kwa hivyo kikubwa ni kupata material, akili kufunguka na
Ehe, kabisa.
Ndiyo.
kupata ule ubarikio wa yote.
Mhm. Mhm.
Na ni mwaliko wako.
Nyamiti, kwamba wakati sayansi na teknolojia ikiwa imekuwa, na sisi tunatamani huu mkutano kwenda kiteknolojia.
Mhm.
Ndiyo.
Kabisa.
Na kwa hivyo option ya kwanza ambayo mama Debbie alishauri ni kuwa na poto maalum ama picha kule
Mm. Mhm. Ndio. Kwa ajili ya kuweka vitu.
Vyote
Ukiingia unakipata pale.
kinapigwa kitu. Kwa hivyo watu wataskani kupitia simu zao,
unakipata pale.
Ehe.
wataingia na kuona picha zao.
Aha, aha.
Option ya kwanza.
Sio ukitoka pale kija unanipiga picha. Hebu angalia angalia kama nimo. Ah ah. Ehe.
Iliungua, iliungua. Hiyo haipo.
Ehe.
Lakini njia ya pili ni
Ndiyo.
Mhm.
kwamba zote zitakapopigwa kupitia idara ya wanawake, wataandaa flash za mkutano ambazo hizi kila mwanamke ambaye atatamani kupata wakati anakuja kujisajili pale anaandikisha
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mhm, kupata baadaye aweze kufuatilia. Mm. Mm. Mhm.
Ndiyo.
na yeye kwamba analipia flash na atalipia.
Nitahitaji kupata flash ya masomo.
Kwa hivyo oda za flash zitaanzia hapo, na kupitia hiyo flash sasa itakuwa ina masomo, itakuwa ina presentation, itakuwa na picha zote.
Mhm. Oho. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo atakaporudi nyumbani atachambua, ninataka hii ni print, nataka hii niweke wapi.
Mhm. Ehe.
Kwa hivyo material atakuwa nayo.
Mhm. Mm.
Nadhani kwa sababu ya muda, Nyamiti,
Twende tukasikilize ibada. Kisha baada ya ibada safari ni kuelekea Ititi.
Apange mabegi Ititi.
Ititi kumenoga.
Walinzi tutakuwepo.
Tutakuwepo kuhakikisha kwamba tunawapatia kile kitakachokuwa kinajiri.
Amina, amina, amina.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Na sasa kingine sasa, msikilizaji, haina haja ya mama mwanamke kuweka bando kwenye simu yake.
Haina
Free wifi.
Free wifi yenye nguvu na spidi kubwa itakuwepo kwenye mkutano.
Free. Yaani ni hivi, mtandao bure.
Upo.
bure bure bure.
Kwa hiyo aje tu na simu janja. Kwa hivyo tutumie fursa hii kumwalika msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, na kwa sababu muda sio rafiki, tualikane tu tukuambie kwamba twenzetu Ititi, Ititi kumenoga.
Amina. Ndiyo.
Na sisi ndivyo ambavyo walinzi tunatamatisha kipindi cha Mlinzi Ukutani siku hii ya leo. Kumbuka mwanzo wa kipindi hiki na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo tena wa kipindi kingine hapa hapa Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania. Tukushukuru wewe ambaye umetenga muda wako ukitusikiliza kupitia AWR pamoja na Rock FM, bila kusahau pia Hope Channel Tanzania. Na wasaa huu Nyamiti na Mama Debbie, tuwaruhusu wasikilizaji wasogee kanisani, lakini pia sisi tuendelee na huduma zingine kwa masaa haya mengine matakatifu.
Amina.
Baadaye barabara
Amina.
Mungu mwema akutunze.
zote tutaelekea Ititi.
Tunasemaje kwa Kifaransa?
Que Dieu vous bénisse.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.